Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mdau, karibu sana mwanasoka, karibu sana mwana michezo. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa, sehemu pekee ambapo tunahakikisha tunakusogezea habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Zote utazipata kutokea hapa kwa utulivu, kwa umahiri na weledi wa hali ya juu. Bwana, ligi ama michuano ya African Football League leo hii imeendelea kwenye hatua ya nusu fainali mara baada ya ile hatua ya robo fainali kumalizika. Simba ya Tanzania ilipotolewa na Al Ahly ikafanikiwa kwenda kwenye hatua nyingine ya nusu fainali, lakini Al Ahly kwenye hatua hii ya nusu fainali wameweza kukutana na nguli mwingine ama mbabe mwingine kutoka kule Afrika ya Kusini. Huyo ni Mamelodi Sundowns, ambapo muda mfupi kutoka hivi sasa tunavyoongea mechi hiyo imemalizika, ambapo Al Ahly amepata kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Mamelodi Sundowns. Hii ikiwa ni mechi ya kwanza, ikiwa imesalia mechi ya marudiano ambapo bila shaka itakwenda kuchezwa kule nchini Misri, Cairo pale, kama ambavyo Simba walivyofanya, basi Mamelodi pia watakwenda. Je, unafikiri Al Ahly ama Mamelodi kwenda kwenye hatua ya fainali na kuibuka na ushindi wa kombe hili la African Football League kwa mara ya kwanza toka lianzishwe kwake mwaka huu katika historia ya soka barani Afrika? Nini maoni yako? Unaweza kashusha comment ukatutabiria na ukatuambia ni nani ambaye ataibuka na ubingwa wa kombe hili kwa namna ambavyo unaona. Mabingwa mara nyingi zaidi wa makombe mengi barani Afrika ambao ni Al Ahly wanaonekana kama kuwa chovu zaidi msimu huu kutokana na ubora wa timu nyingi ambazo zinashiriki kuwa ni bora, hivyo hata yeye pia anaonekana kupunguzwa yale makali na timu kuweza kumudu, ikiwemo kumfunga, lakini pia kuweza kutoa sare, kitu ambacho kwa miaka ya hapo nyuma hakikuwa kinatokea kirahisi namna hiyo, lakini leo hii imekuwa ni kawaida Simba kumfunga Al Ahly, Simba kudraw na Al Ahly. Unafikiri nini maoni yako kwenye swala hilo? Asante sana, unaweza kushusha comment yako alafu tukiendelea na vipindi vingine hapa Mashwishi TV. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.